Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ahlul batil sisi hatuwasikilizi, ni mamoja ni huyu Sheikh Muhammad Bachu au wengine katika watu ambao si katika salafiyin. Sisi hatuna msingi wa kuwasikiliza ila wale ambao wanasikiliza kwa lengo la kufafanua ilmu. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Bwana anasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Unatoa nasaha gani, nasaha zipi kwa masalafi wanaofuatilia ahlul batil kwenye ma YouTube huko, wakiwa wakitoa hoja kwamba wanasikiliza hoja zao? Huyu bwana akasema kama vile Ibn Bachu, nafikiri anamkusudia Muhammad Bachu, kwa maana kuna watu wanafuatilia watu kama hawa katika ma YouTube. Sisi hatuhusishi maneno yetu kwa Bachu, maneno yetu tutayaeneza kwa watu wote wa batil. Katika msingi waliokuwa nao ahlu sunna ni adamu as-samaa ila ahli al-batil, ni kuto kuwasikiliza watu wa batil. Huu ni msingi. Min ahli al-bid'i wa ghairihim, katika watu wa bid'a na wengineo. Ahlu sunna wal jamaa wameufunga mlango huu, si kusikiliza mawaidha yao au darasa zao, hata kusikiliza Qur'ani yao. Qur'ani tu ambayo pengine tunaafikiana nao sisi kwenye hiyo Qur'ani, lakini pia tumekatazwa kusikiliza. Baadhi ya salaf walikuwa wakisikia ahlul bid'a wamesoma Qur'ani, wanatia vidole vyao kwenye masikio, kwa sababu anaweza akasikia kile kisomo kikamuingia katika moyo wake. Kuna visomo vinavutia jadhaba, akapata kitu katika mapenzi katika moyo wake. Sasa hataki kusikia, bali vikao wanavyokaa ahlul batil min ahli albid'i vimekatazwa na wanawachuoni wa sunna min almutaqaddimin wal mutaakhirin. Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi. Al-Imam Abu Qilaba alipotahadharisha wanafunzi wake na mambo haya, baadhi ya wanafunzi wakadhani kwamba anazungumza kwa chuki, bali hata wale watu wa bid'a wakadhani kwamba imamu hawapendi tu kwa chuki zake. Akafafanua akasema, ana wallahi muhibbu lihaula min abaihim wa ummahatihim, mimi naapa kwa Allah nawapenda hawa watu wa bid'a hawa kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao, si kwamba nina chuki nao. Ana anha an-nasa an yattabi'uhum fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyamah, mimi ninakataza watu wasije wakawafuata kwenye batil wakaja wakabeba madhambi yao siku ya kiyama. Mimi ninawapunguzia wafuasi ambao watakuja kudai mema yao.